Kuniona.
Huyo sinia, si umekufa?
Usiku wa giza alifanya maamuzi, moyo wake ukawa
Hapana, mimi sijakufa. Na haya ndo makazi yangu aliyonichagulia baba. Nini kimekuleta nyumbani kwangu?
akatoa damu ya mtoto kwa tamaa ya mali. Leo ana magari, nyumba kubwa na fahari, lakini ndani ya moyo hana amani.
Subiri kwanza.
Kila akilala naota
Usiniogope, mimi sio mtu mbaya kwako.
dhahabu na fedha haviwezi kufuta makosa. Maisha yake yote sasa ni huzuni na hofu moyoni. Mali ya damu hauleti furaha, machozi
Kumbe una hirizi ndio maana unaniona.
Mama, hii ilizi ndio inafanya mimi nikuone wewe?
Ndiyo. Alafu na nani amekupa hiyo hirizi?
Alinipa bibi. Ni kwa nini unaishi humu? Na kwa nini babako akulete humu?
Kama unataka kujua ukweli, nenda kamuulize baba.
Nikamuulize babako?
Ndiyo, maana yeye ndo anayejua mimi naishi humu ndani. Na kwa nini amenitangazia mimi nimekufa.
upendo na tabasamu la kweli. Anaamini kuna mtu atakayemuelewa. Mali ya damu hauleti furaha, machozi ya roho hayaishi kamwe. Mwangaza wa pesa ukifunika ukweli, mwisho wa njia ni majuto milele. Kuna mwingine anazunguka dunia nzima. Usiku wa giza alifanya maamuzi, moyo wake ukawa.
Mke wangu, kuna shida gani hapa?
Kuna shida gani hapa? Umejuaje kama hapa kuna shida?
Hamna. Hakuna shida yote.
Unajua unanishangaza sana. Kuna mambo mengi ya siri unanificha, au kana kwamba kuna kitu unakijua alafu unashindwa kuniambia.
Usiku wa giza alifanya maamuzi, moyo wake ukawa mbali na huruma za duniani.
Shikamoo shemeji.
Marhaba. Hujambo?
Sijambo.
Sheila, ulikuwa wapi?
Nilikuwa chooni.
Utakuja kuniua na presha. Moyo wangu ni mdogo sana. Kwa wakati mwingine lisijirudie hili. Sipendi utoketoke hapa nyumbani.
Hana amani tena, kila akilala naota sauti za kilio chenye simanzi. Dhahabu na fedha haviwezi kufuta makosa. Maisha yake yote sasa ni huzuni na hofu moyoni. Mali ya damu hauleti furaha, machozi ya roho hayaishi kamwe. Mwangaza wa pesa ukifunika ukweli, mwisho wa njia ni
Sikutakiwa nikusumbue, lakini ninachotaka tuongee ni siri sana, na ndiyo maana nikaona ni bora uje nyumbani badala ya mimi kuja kilingeni kwako. Bi Tausi ni ndugu yangu wa damu kabisa, haijalishi nina ugomvi naye, lakini siwezi kumkumbatia mzee Kikoti ambaye amediriki kumtoa kafara mpwa wangu Shamimu. Kinachoniumiza zaidi, wakati huo huo anajitahidi sana kuniomba msaada ili nimsaidie kwenye majanga yake.
Sasa labda wewe ulikuwa unataka tufanyaje?
Nataka ajutie kwa ujinga wake na alipie kwa alichokifanya kwa mpwa wangu Shamimu.
Kama unaniamini, niachie mimi. Hilo jambo nitalifanya kwa ukubwa, maana najua wapi amejikwaa, na ndio maana mpaka sasa Anahangaika kuudhibiti mzimu wa mtoto wake na ameshindwa.
Kwa maana mzee Kikoti unamjua kabla?
Hapana, simfahamu kabla mzee Kikoti, ila mizimu yangu inaniambia kila hatua anayopitia. Na hata mara ya mwisho wewe ulimpeleka kwa Ustazi Nyando, akapewa maji matakatifu na akashindwa kuyatumia.
Kama amefikia hatua ya kumtoa kafara mpwa wangu, na wakati huo ananiomba sana nimsaidie kwenye majanga yake, kana kwamba mimi ni rafiki mwema sana kwake. Hii inaniambia mzee Kikoti ni zimu linijualo. Nataka nile naye sahani moja. Naomba sana sana sana, fanya kwa ajili yangu, fanya lolote unaloliweza ili kuhakikisha kwamba anajutia huu ujinga wake.
Toa shaka, hiyo ni kazi ndogo sana kwangu.
Kwa hakika ninakuamini sana na ninaamini kweli hii ni kazi ndogo kwako, na nakuahidi haya matunda tutakula wote. Nisaidie.
Lakini maisha yana siri nyingi duniani. Kila mtu anatafuta mwanga wake moyoni. Mali ya damu hauleti furaha, mapenzi ya kweli hujenga maisha. Usikimbize dunia kwa njia ya maovu.
Tulia. Sawa, tulia. Tuliza ngindembe. Kwa mtoto wa kiume.
Mwisho wa yote ni amani ya moyo.
Unataka? Haya, tulia.
Mali ya damu hauleti furaha, mapenzi ya kweli hujenga maisha. Usikimbize dunia kwa njia ya maovu. Mwisho wa yote ni amani ya moyo.
Na wewe unapitaje mtaani ukiwa peke yako? Afu mgeni unapitaje mtaani? Zamishe. Nizamishe? Sawa. Sasa sikia, siku nyingine uko unapita mitaa tafuta mwenyeji. Sawa? Eh. Kumbe wote ni mmoja.
Atakayemshika mkono wakati wa giza, mbali moyo safi wenye upendo wa kweli. Wengine wanakimbiza mali kwa njia za giza, wengine wanatafuta mapenzi ya
Baridi barafu. Haina kweli.
wanatafuta mwanga wake moyoni. Mali ya damu hauleti furaha, mapenzi ya kweli hujenga maisha. Usikimbize dunia kwa njia ya maovu. Mwisho wa yote ni amani ya moyo.
Umefuata nini kwangu? Sina kuuliza wewe mshenzi, umefuata nini kwangu? Umekuja kuniua na mimi eh? Haya, niue mimi hapa. Au umeniletea taarifa za binti yangu umemuona? Yuko wapi Shamimu wangu?
Tuna jambo la kuongea dada, na ndiyo maana nimekuja mpaka nyumbani kwako.
Jambo gani? Jambo gani hilo? Niambie, jambo gani umempata binti yangu niambie?
Mimi siogopi kuchukiwa na wewe, maana tangu hapo zamani hatuna maelewano mimi na wewe. Lakini kilichonileta ni kwamba nataka umjue adui yako ni nani.
Bila shaka umeshajua dhamira yangu. Na ndio maana umekuja kunipelemba pelemba. Nisikilize, mimi na wewe ni maadui. Hatuwezi kukaa tukazungumza lugha moja. Niambie umefuata nini kwangu?
Sikiliza dada, rudi kwa mganga wako aliyekuambia kwamba Shamimu ametolewa kafara.
Kamuulize vizuri, atakwambia ni nani aliyemtoa kafara. Na ukishapata jibu, njoo nitakupa msaada.
Mimi sio mjinga kaka, na siwezi kupita njia moja na wewe. Ondoka kabla sijapandisha hasira zangu hapa. Nimesema ondoka!
Dada, aliyemtoa kafara binti yako ni mzee Kikoti na sio mimi.
Unasemaje? Na kwa nini yeye?
Hata mimi nilishangaa hivyo hivyo niliposikia. Sikiliza dada, haijalishi mimi na wewe tuna maugomvi kiasi gani, tunaweza kuweka tofauti zetu pembeni ili tupiganie haki ya Shamimu.
Usiku wa giza alifanya maamuzi, moyo wake ukawa mbali na huruma za duniani. Akatoa damu ya mtoto kwa tamaa ya mali. Leo ana magari, nyumba kubwa na fahari, lakini ndani ya moyo hana amani tena. Kila kilala naota sauti za kilio chenye simanzi. Dhahabu na fedha haviwezi kufuta makosa. Maisha ya
Usinikimbie mzee, nimekuja kuzungumza na wewe.
We mganga au jini?
Mimi ni mganga na natakiwa kukusaidia, ndio maana niko hapa.
Una uhakika unachokiongea?
Toa hofu mzee Kikoti, nitakusaidia. Njoo kilingeni kwangu.
leo ana magari kubwa na fahari, lakini ndani ya moyo hana amani tena. Kila kilala naota sauti za kilio chenye simanzi. Dhahabu na fedha haviwezi kufuta makosa. Maisha yake yote sasa ni huzuni na hofu moyoni.
Mume wangu, ulikuwa unazungumza na nani?
Hamna mke wangu, nilikuwa naongea tu na simu hapa.
Na hiyo simu iko wapi?
Hamna.
Sawa, nimekuelewa. Twende ndani.
Kwa mwanamke wa mbali anachoka na maumivu ya moyo wa zamani, anahitaji faraja, upendo na tabasamu la kweli. Anaamini kuna mtu atakayemuelewa,
Kaka, pole sana. Pia samahani kwa kukusimamisha hapa. Nimekuletea vitu vyako hivi.
atakayemshika mkono wakati wa giza, si kwa tamaa wala mali ya
Unafahamiana na ule kibaka?
Ndio nafahamiana naye, yule pale ni mpenzi wangu.
Kwa hakika wanawake mna mioyo migumu sana, tena mithili ya mwamba wa bahari.
wengine wanakimbiza mali za giza,
Pole sana.
wengine
Nafanya hayo yote kwa sababu nampenda sana.
kuwaponya,
Sawa, asante, nikutakia kila la heri.
lakini maisha kila mtu anatafuta mwanga wake. Maisha yake yote sasa ni huzuni na hofu moyoni. Mali ya damu hauleti furaha, machozi ya roho hayashi kamwe. Mwangaza wa pesa ukifunika ukweli, mwisho wa njia ni majuto milele. Kuna mwingine anazunguka dunia nzima, anatafuta penzi la kweli kwa mwanamke wa mbali. Anachoka na maumivu ya moyo wa zamani, Anahitaji faraja, upendo na tabasamu la kweli. Anaamini kuna mtu atakayemwelewa, atakayemshika mkono wakati wa giza, si kwa tamaa wala mali ya dunia.